Namna ya kutambua kuwa simu yako ya WhatsApp imeunganishwa na devices zaidi ya moja tofauti na hiyo unayoitumia, na mtu ambaye ameiunganisha ana uwezo wa kusoma WhatsApp, kuangalia video, yani anafanya activities ambazo kama wewe unavyofanya kwenye simu yako. Kwa maana kama ni mambo ya siri, chatting zile za private na nini, vyote anaviona. Sasa utajuaje kama simu yako imekuwa linked? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, kama unatumia simu ya Android au unatumia iPhone, unaenda kwenye app hii ya WhatsApp. Sawa eh? Unaenda kwenye hii app ya WhatsApp hii. Ukishaifungua hii app ya WhatsApp, hapa juu kuna hivi vidoti vitatu hapa. Unaviona eh? Sasa ukishabonyeza hivyo vidoti vitatu hapo, unaona hayo maandishi unayoletewa hapo juu, kuna advertise mpaka mwisho chini huku kuna setting. Sasa simu nyingine kwenye setting huku unakutana na hili neno linked devices, lakini simu nyingine kama hii linked devices inaonekana kama hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kwenda wewe kwenye linked devices hapa, unaangalia kama simu yako imeungwa na devices zaidi ya moja, utaona hapa moja labda ya nne, mbili ya nne, tatu ya nne au nne ya nne. Ukishaona hapa hakuna zero, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, ujue kwamba simu yako tayari imeshaunganishwa na devices nyingine au simu nyingine, kwa maana mtu ana uwezo wa kusoma message, kuangalia video, yani chochote ambacho wewe unachokifanya yeye anafanyaje? Anakiona. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinatakiwa hapa? Unatakiwa uweze kufanyaje? Kuitoa. Kwa hiyo kwa leo kagua simu yako hapo uangalie, je, una hiyo changamoto? Kama una changamoto, basi ni follow ili uweze kuelekezwa namna gani ambavyo unaweza ukaitoa hiyo linked devices kama inavyoonekana hapo. Karibuni Salma Collection, tunawapenda na tunawajali sana.